Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Habarini za wakati huu. Basi ni wakati mwingine tena mwema aliyoufanya Bwana, ambaye anapenda kwa pamoja tuendelee kumsifu na kumtukuza, tuendelee kutengeneza dunia hii kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Nipende kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya uhai anayotujalia kila wakati, na hasa kwa kutujalia tena mwaka huu wa 2025 kufanya mwaka mwingine tena ambao mimi na wewe tunaendelea kudaiwa katika kufanya yale ambayo Mungu anataka tuyafanye kwa ajili ya kuinua ufalme wake. Na leo hii basi nataka tuongee juu ya miujiza 7 aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo kipindi alichokuwa hapa duniani. Miujiza 7 aliyoifanya Yesu Kristo kipindi alichokuwa duniani. Leo tutakwenda kuitaja tu hiyo miujiza ili tuweze kuikumbuka, tuweze kuijua, lakini baadaye tutatafuta wakati mwafaka kabisa wa kudadavua mmoja baada ya mmoja ili kila mmoja aweze kushusha kila muujiza katika maisha yake ya kila siku, aone ni wapi Yesu Kristo amefanya hilo katika maisha yake na aendelee kumtukuza. Karibuni sana. Muujiza wa kwanza ambao Bwana wetu Yesu Kristo alifanya hapa duniani ni ule wa kubadilisha maji kuwa divai, maarufu kama harusi ya Kana, muujiza wa harusi ya Kana. Tunakumbuka wale ambao tunasoma Biblia kwamba katika harusi ya Kana kule Galilaya watu walipungukiwa divai, walipungukiwa kinywaji. Na walipopungukiwa kinywaji, Mama Maria alimwambia mwanae wamepungukiwa kinywaji. Na aliposema Bwana Yesu akamwambia, mama, una nini na mimi? Muda wangu mbona bado haujafika? Lakini bado Mama Maria aliwaambia lolote atakalowaambia fanyeni, kwa sababu mama alikuwa anajua mamlaka makubwa alionayo mtoto wake. Ukisoma Yohana sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11 utayaona haya kwa urefu mkubwa kabisa. Ni kwamba Yesu alibadilisha maji kuwa divai baada ya divai kuisha, na divai ile ilikuwa tamu kuliko ile ambayo iliwekwa mwanzoni, na jambo ambalo liliwashangaza watu. Inatuambia nini katika maisha yetu ya kila siku? Ndugu zangu, inatuambia kwamba tunapoishiwa, tunapotindikiwa, tusinyamaze kimya, tusikae kimya, kwa sababu Yesu Kristo yupo na anaweza kutuprovide tena na yale ambayo tumeishiwa kwa wakati huo. Tusinyamaze kimya, tumjulishe Yesu Kristo juu ya kuishiwa kwetu, ili Yesu Kristo aweze kufanya jambo kama alivyofanya kule harusi ya Kana. Huo ulikuwa muujiza wa kwanza kabisa ambao ulirekodiwa aliofanya Yesu Kristo hapa duniani. Muujiza wa pili. Muujiza wa pili ambao Bwana Yesu Kristo alifanya ni ule wa kuponya mtoto wa mtumishi wa kifalme kule Kapernaumu. Na hii ukisoma Yohana sura ya 4 aya 46 hadi 54 utaona namna ambavyo Yesu alimponya mtoto wa mtumishi wa kifalme kwa neno tu. Hakuhitaji kufika kule ambako yule mgonjwa alikuwepo, yule aliyeponywa alikuwepo. Kwa neno tu alisema na mtoto akapona kule. Hii inatuambia nini ndugu zangu? Mara nyingi wanasema Mungu hayupo, Yesu hayupo, hapa nilipo niko peke yangu. Hatujawahi kuwa peke yetu. Hatujawahi kufanya jambo tukamtegemea Mungu alafu asitokee. Tunachotakiwa sisi ni kumwambia kila shida tunayokutana nayo, kama ni ugonjwa, kama ni shida ya kiroho, kama ni shida ya namna, shida ya aina yoyote, hakuna jambo ambalo Yesu Kristo atatuacha peke yetu. Atatuponya hata kwa neno tu, na mambo yetu yatakwenda vile ambavyo Mungu amekusudia yafanyike. Kuponya mtoto wa mtumishi wa kifalme. Huu muujiza wa pili. Ndugu zangu, muujiza wa tatu ambao Yesu Kristo alifanya ni ule wa kuponya mtu aliyekuwa hawezi kutembea kwa miaka 38. Miaka 38 mtu amepooza hawezi kutembea. Ilitokea kule kwenye kijito cha Bethesda. Ukisoma Yohana sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 15 utayaona haya tena kwa urefu. Na nikusihi ukasome. Utaona jinsi Yesu alivyomponya mtu aliyepooza kwa muda mrefu sana, miaka 38. Yeye aliamuru tu, inuka, chukua mkeka wako uondoke. Chukua godoro lako ujitwike uondoke. Na alipoondoka aliweza kutembea yeye mwenyewe. Miaka 38 bila kutembea, alafu unaambiwa tu inuka, kirahisi hivyo, alafu unainuka unaondoka na tayari umekwisha kupona. Kwa hiyo tusiogope, hata ugue miaka mingapi, siku atakayoitaka Bwana ya wewe kupona, atakuponyesha tu. Atakuponyesha tu. Hata uwe umekaa kitandani kwa miaka mingapi. Najua ninavyosema hivi, wapo ambao wako kitandani, wako ambao wako mahospitalini wamelala, wako ambao wamekata tamaa kabisa, lakini mwambie Yesu, ninataka kupona na utapona. Ninaambie Yesu, nataka kutakasika na utatakasika. Kila jambo litakwenda sawasawa kabisa na mapenzi yake.
Yesu yupo na atafanya haya yote sawa na mapenzi yake. Huo ulikuwa ni muujiza wa tatu. Muujiza wa nne ambao Yesu Kristo ameufanya ni ule wa kulisha watu 5,000 kwa mikate 5 na samaki wawili. Watu 5,000, na huwa wamesema wanaume 5,000 kwa sababu watu huwa ni wanaume wa 5,000. Hapo unajua kulikuwa na wanawake, kulikuwa na watoto, lakini wote wamekula mikate 5 na samaki wawili, na vikaokotwa vikapu 12 vilivyojaza masalia ya hiyo chakula. Niambie mara ngapi tunapungukiwa halafu tumenyamaza. Unapungukiwa, unakata tamaa, unasononeka, lakini hatujui kabisa kwamba Yesu ana uwezo wa kutulisha, wa kutunywesha bila kuchoka, bila kumaliza chakula kile ambacho amekipanga sisi tukile. Tumwambie. Huwa hatusemi, tunanungunika. Tumwambie Yesu kwamba tumekwama, tumwambie Yesu kwamba tumepungukiwa, na Yesu hakika atafanya jambo kuhakikisha kwamba anatulisha katika hali ile ambayo anataka tuifanye. Hii alifanya kule kando kando ya bahari ya Galilaya, na ukisoma Yohana sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 4 utaona kazi kubwa aliyofanya Yesu Kristo ya kulisha watu hawa 5,000. Wewe na mimi je, kwa nini sisi tusilishwe? Kwa nini sisi tusiponywe? Kwa nini sisi tusifanye mapenzi ya Mungu yakafanyika kupitia maisha yetu ya kila siku? Huo ni muujiza wa 4. Muujiza wa 5, ndugu yangu, ni kutembea juu ya maji. Kutembea juu ya maji. Yesu atembea juu ya maji kule kando kando kwenye bahari ya Galilaya. Na ukisoma Yohana sura ya 6 aya 16 hadi ya 21 utaona hiki ninachokisema. Yesu atembea juu ya maji kuelekea kwa wanafunzi wake ambao walikuwa katika mashua, tena wakiwa wamekata tamaa. Yesu akaenda kwa ajili ya kuwatia moyo kwanza, lakini pia kuwaonyesha mamlaka yake ambayo anayo. Na sisi tunapokwama, tuko upande mwingine, tunataka kuvuka upande wa pili, hatuwezi. Tumwambie Yesu, tunataka kutembea na wewe, tunataka kuvuka katika maji haya. Na Yesu kwa hakika atatusogelea, atavuka na sisi katika maji yale. Yakiwa maji ya ugonjwa, yakiwa maji ya njaa, yakiwa maji ya elimu, ya kutafuta elimu, maji ya kutafuta ajira, tuko katika madimbwi ya maji ya aina mbalimbali, kila mmoja kwa namna yake. Lakini hakika daktari wetu, mwalimu wetu, msaidizi wetu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tumwambie shida zetu, atatembea na sisi na hajawahi kutuacha na hatawahi kutuacha. Mamlaka yake atatubeba mahali pote tutakapokuwepo. Huu ni muujiza wa 5. Muujiza wa 6, ndugu zangu, ni kumponya kipofu ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Na hii ilifanyika kule Yerusalemu. Ukisoma Yohana sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 12 utaliona hili. Yesu alimponya kipofu kwa kumpaka matope kwenye macho yake. Chukua matope akachanganya na mate yake akampaka, kisha akamwambia nenda ukajioshe kule kwenye birika la Siloamu. Na alipokwenda kujiosha kule akarejea tena akawa anaona kama watu wengine wanavyoona. Wangapi tuko vipofu tangu tuzaliwe? Hatumjui Mungu, hatuamini uwepo wa Mungu. Mambo mengi tunayafanya katika namna ambayo ni ya vipofu, namna ambayo ni ya wagonjwa, lakini hatujui tuende wapi. Vipofu, tumekuwa vipofu kiasi ambacho tunaacha kwenda kwa Yesu, tunaenda kwa waganga wa kienyeji, tunaenda kwa wanaita kwa Kalumanzira, tunaenda kwa tunapotea kabisa badala ya kupona. Twende kwa Yesu. Yesu yuko tayari kwa ajili ya kutuponya. Yesu yuko tayari kwa ajili ya kusafisha macho yetu, ya kutufanya tuone tena na tuendelee kumtukuza yeye, kumtumikia yeye na kumtumainia yeye siku zote za maisha yetu. Muujiza wa 7, ndugu zangu, na wa mwisho ni kumfufua Lazaro kutoka katika wafu. Lazaro rafiki yake ambaye alikuwa amezikwa siku 4 zimepita, yuko kaburini siku 4 zimepita, lakini alipoambiwa rafiki yake amefariki na amezikwa siku 4, aliugua sana. Aliugua yani kwa uchungu kwamba rafiki yake amekufa. Alimfufua. Wale ndugu zake Martha na Maria walisema siku 4 baba kaka yetu amefariki, hawezi tena. Yesu akasema acha hiyo, mimi nipo kwa ajili hiyo, na akamfufua Lazaro katika siku hizo 4 ambazo amekaa kaburini. Matatizo yetu hata angekuwa mabaya kiasi gani, hata angekuwa ya muda mrefu kiasi gani, Yesu Kristo ana uwezo wa kuyabadilisha, kuyaamsha tena maisha yetu, yakawa maisha yetu tena mapya ya kumtumikia Mungu, ya kumtumainia Mungu. Hebu tumwambie Mungu shida zetu. Tujifunze leo kupitia hii miujiza ukuu wa Mungu. Tujifunze leo juu ya imani, huruma ya Mungu kwetu. Tujifunze leo juu ya utayari wa Mungu kutusaidia.
Tutumie mwanawe Yesu Kristo ambaye aliweza kuishi kama Mungu kweli na mtu kweli, na akafanya miujiza hii alipokuwa wakati huu kama Mungu kweli na mtu kweli. Miujiza hii itufanye sisi tuendelee kukuza imani yetu, tuendelee kuona huruma ya Mungu, tuendelee kutangaza mamlaka ya kiungu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu haya ya kila siku. Na kwa kufanya hivyo, kwa hakika sote tutapona, sote tutavuka. Safari yetu ya kwenda mbinguni itakuwa safari ya mafanikio, na yale Mungu aliyopanga yatokee katika maisha yetu kwa hakika yatatokea. Nikushukuru sana kwa kusikiliza miujiza hii saba Bwana wetu Yesu Kristo. Kama nilivyosema, usiache kuendelea kuangalia vipindi vyetu vingine, kwa sababu tutakwenda kudadavua sasa muujiza mmoja baada ya mwingine, ili tuhakikishe kwamba kila muujiza unaushusha katika maisha yako ya kila siku na unatumia matukio yale ya muujiza ule kukuimarisha wewe na kukufanya ufungue zaidi njia yako ya kwenda mbinguni. Nikushukuru sana na nikuombe basi usubscribe, nikuombe ushare kwa watu wengine, lakini nikuombe uendelee kutizama vipindi vingine ambavyo tutakwenda kuvitoa kwa ajili ya kuifanya dunia hii kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Asante sana and bye for now.